Ni aje aje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zile 20 mtandaoni hivi punde. Niko hapa na Nandy. Nandy bana, ikumbukwe jana bana, Nandy siku za hivi karibuni Nandy alitangaza kuhusu ndoa yake, lakini siku ya jana bana ilikuwa ni siku ya furaha sana baada ya kikao cha kwanza cha send off ya Nandy bana kufanyika. Kikao cha kwanza walikuwa wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa, yameanza kuwa sasa hayawi hayawi, sasa yameanza kuwa baada ya kikao cha kwanza cha send off ya Nandy kufanyika jana, siku ya jana pale jioni pale bana Mbezi Beach pale bana, kilifanyika kikao chake cha kwanza cha send off bana. Waliokuwa wanasema haolewi na waliokuwa wanajiuliza maswali, kweli Nandy ataolewa na Bilinenga au Bilinenga atamuoa Nandy au ni kiki tu? Nadhani wameshaanza kupata majibu ya maswali yao bana, lakini tunazo hizo video za kikao hicho bana. Siku ya jana kikao cha kwanza cha send off ya Nandy, kikao cha kwanza cha send off ya Nandy kimefanyika muda huu ambao ulikuwa ni jana jioni usiku pale Guruko Annex Mbezi Beach, Tang bovu bana, tang bovu pale bana. Kikao hicho kilifanyika pale, kikao cha kwanza. Nandy naona alikuwa anachekelea tu, ana furaha kama zote bana. Lakini tunazo video, hatujawacha mbali, naomba niwasogezee video hizo bana, cha kikao cha Nandy, kikao cha kwanza cha Nandy, cha send off ya Nandy. Lakini hebu acha niwasogezee video za kikao hicho bana, msikilize moja mbili tatu, watu walivyokuwa wanaahidi michango yao, jinsi watakavyokuwa wanachangia michango yao. Hebu tuende tukatazame video hii hapa ya kikao hicho bana, afu kisha tunarejea. Nadhani mmejitazamia wenyewe Nandy alivyokuwa happy, alikuwa na furaha fulani hivi ambayo haizuiliki bana, eh? Baada ya kikao chake cha kwanza bana kuanza kufanywa. Unajua vikishaanza vikao ujue swala lenyewe limekaribia bana. Nandy bana alikuwa na furaha, lakini wadau na wenyewe walishusha komenti zao za kumpongeza pale. Hebu tuende tukasome komenti mbili tatu hivi za wadau. Unaona? We kumbe nguruwe bado kupo siku nizuke. Kumbe nguruwe bado iko siku pale nizuke au da Mange uchangii mpale mwenzio, dada Mange humchangii mpale mwenzio, Nandy si mpale, dada Mange humchangii. Mbona utumi mchango wa kikao cha baraza la mawaziri? Mbona watu wengi Wachaga bwana, hapo lazima ipatikane hela ya kujenga nyumba nyingine. Kikao kama baraza la mawaziri, unaona hata kikao kama baraza la mawaziri, hapo lazima ipatikane pesa ya kujenga nyumba nyingine. Na Bilinenga au na Bilinenga bana, kikao cha kwanza cha Nandy na Bilinenga, unaona. Lakini huyu hapa akishaolewa tu ndo mwisho wa Akishaolewa tu ndo mwisho wa yake, unaona. Akishaolewa tu ndo mwisho wa yake, unaona bana. Mimi nipo tu humu ndani kuisubiri video ya Amba saa 4. Wakati huu kaleta habari kaingiza hela yake ya mchongo. Wakati huu kaleta habari afa ameingiza hela yake ya mchongo. Hongera sana Nandy, japo mama Kenzo hakupongezi, anampongeza tu Zuchu. Hongera sana Nandy, japo bana Mange Kimambi mama Kenzo hakupongezi, anampongeza tu Zuchu bana. Mtoa habari ni mwana kamati, mtoa habari ni mwanakamati aliyotoa habari hizo bana, inaonekana ni mwanakamati eh. Hatari sana fara. Mungu awatangulie kwenye mipango yote waifanyayo. Mungu awatangulie kwenye mipango yote waifanyayo. Hatimaye ndugu wa Nandy wametumia picha vile picha live bila chenga, yule wa radio ambayo alituma kabla aturudishie pesa yetu kwa sasa. Unaona, washapanga mipango yao vizuri, tuwaombeeni tu. Mpenzi msikilizaji, na wewe tia baraka zako hapo bana za Nandy.
Kwenye kikao chake cha kwanza. Tieni baraka zenu kwa komenti bana, kumpongeza, kumsupport, kuandika kitu chochote kile ambacho wewe unaweza kuandika chini ya huu ukurasa. Weka komenti yako hapa chini ya ukurasa. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, tunakuomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Chao.